Mambo vipi na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, huku tukiwa katika tukio ambalo limetokea katika mji wa Los Angeles nchini Marekani, na rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema mambo yafuatayo. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kuwa moto mkali wa msituni huko Los Angeles umesababisha uharibifu zaidi kuliko athari za nyuklia, akionya kwamba idadi halisi ya vifo katika maeneo yaliyoathiriwa huenda ikapita kwa mbali idadi ya sasa ya vifo. Katika mahojiano ya kituo cha habari cha Marekani Newsmax siku ya Jumatatu, alitabiri kwa dhati ongezeko kubwa la idadi ya waliofariki kutokana na janga la moto wa msitu wa Los Angeles, huku mamlaka za mitaa zikipeleka mbwa wanaonusa mihogo kuachana na vifusi. Donald Trump amesema, "Ninaamini ni uharibifu mkubwa kuliko kama wangepigwa na silaha ya nyuklia. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Maili na maili kubwa ya nyumba zimechomwa moto hivi karibuni. Hakuna kinachosimama," Trump aliambia chombo hicho. Mioto hiyo mikubwa ya mwituni ilianza wiki iliyopita, ilichochewa na upepo mkali wa kimbunga unaobeba hewa kavu ya jangwani. Tangu wakati huo, angalau watu 24 wamepoteza maisha yao, kulingana na mkaguzi wa mtabibu wa kaunti ya Los Angeles. Walakini, Trump amesisitiza kwamba vifo viwili vilivyothibitishwa vinaweza kufunikwa na idadi halisi ya vifo. Trump amesema, "Watapata miili mingi, unajua, mbwa tu ndio watapata, sivyo? Unajua wachungaji wa Jerumani watafanya hivyo, wanaweza kuchukua majivu mara moja. Inashangaza, lakini watapata miili mingi na wengine wengi zaidi, wengi zaidi waliokufa," rais anayekuja aliongeza, huku akipeperusha na picha za uharibifu mkubwa uliosababishwa na moto huo unaoendelea kuteketeza maeneo mbalimbali ya mji wa Los Angeles. Moto huo tayari umeteketea zaidi ya ekari 40,000 na kuangamiza zaidi ya miundombinu 12,000 na kuangamiza vitongoji vyote. Rais Donald Trump ambaye ni rais mteule ameendelea kusema kuwa tutafanya mambo na Los Angeles, unajua tayari ninaweka kofia yangu ya msanidi program kwa sababu inaonekana halisi. Nimeona picha zake zilizoundwa sana na ni mbaya zaidi kuliko hata unavyoona kwenye television. Ikiwa hivyo unaaminika, Trump alisema zaidi. Kama inavyotarajia, rais anayekuja tayari alilaumu uongozi wa Democratic kwa moto wa nyika, haswa akimkashifu gavana wa California kwa usimamizi mbaya wa tukio hilo la moto ambao umetokea. Gavin Newsom alikataa kutia saini tamko la kurejesha maji lililowekwa mbele yake ambalo lingeruhusu mamilioni ya lita za maji kutokana na mvua kupita kiasi na theluji kuyeyuka kutoka kaskazini kutiririka kila siku katika maeneo mengi ya California pamoja na maeneo ambayo yanawaka kwa sasa kwa njia isiyo ya kawaida, Trump alisema mnamo Januari 8. Kufikia Jumatatu, zaidi ya watu 92,000 katika kaunti ya Los Angeles walikuwa chini ya maagizo ya kuhamishwa, kupungua kutoka kilele cha hapo awali cha zaidi ya watu 150,000, huku wengine 89,000 wakikaribiwa na maonyo ya kuhama. Naam, huku moto ukiwa unaendelea katika mji wa Los Angeles nchini Marekani, basi rais wa Marekani naye ametoa maagizo mbalimbali ikiwemo agizo kuu ni uhamishaji wa watu ambao Watu 150,000 tayari wameshakwisha kutia agizo hilo na watu 89,000 tayari ambao wamekwisha hamishwa kabisa. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea.